Yes, hii hapa ni moja kati ya episode ambayo imekuja kuwa surprise wengi kwa sababu sidhani kama watu wote mlitarajia kwamba Mr. Pasali ataongea hisia zake ama atamwambia Kiduchu ya kwamba nampenda. Sasa amini usiamini kwamba imetokea. Naam, sasa kuna kitu ambacho tumeweza kuona kwamba kule ofisini tayari Mr. Pasali amepata assistant mpya ambaye ana jina la Kihindi, si mwingine anaitwa Maya. Unafikiri kwamba Maya ataleta upinzani mkubwa kwa Kiduchu? Yani kutokana na kwamba kwa sasa Mr. Pasali anampenda Kiduchu na amemwambia ukweli ya kwamba anampenda. Sasa unafikiria kwamba kuna kitu kitatokea kati ya Mr. Pasali pamoja na assistant wake, kwa sababu inaonekana kabisa assistant wake ametokea kuvutiwa na Mr. Pasali, na ukijaribu kuangalia mitego yake ni mikali zaidi kuliko ile ya Kiduchu. Naam, subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, halafu tuende tukafanye uchambuzi rasmi kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Nafikiri kwamba moja kati ya sini ambayo imewafanya wengi waweze kufurahia ni sini ambayo ilitokea mwishoni mwa episode kabisa, pindi ambapo Mr. Pasali aliweza kuonyesha hisia zake mbele ya Kiduchu, yani ameamua kumwambia kabisa kwamba anampenda Kiduchu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimeogopa hapo, ni kwa nini bado anamhofia Tatu? Yani anaingia kwa kunyatanyata huku akimuogopa nani? Akimuogopa Tatu. Sasa Tatu yeye ni nani kwenye mahusiano yake? Na siku zote wanasema kwamba mwanaume unatakiwa usimamie kila kitu ambacho unakiamini, lazima ulinde na kukitetea kile kitu ambacho unakipenda. Sasa sidhani kama watafika mbali kama bado anahofia watu ambao wanamzunguka. Lakini pia hii hapa imenipa wasiwasi kumhofia Tatu, yani kuogopa kuingia ndani chumbani kwa Kiduchu, akiingia huku akinyata, yani inamaanisha kwamba bado anahofia Tatu atamuona. Sasa kwa nini ahofie? Anampenda Tatu au ndo nini kinachoendelea hapo? Unajua Pasali nashindwa kumuelewa kabisa kutokana na jinsi ambavyo anafanya mambo yake. Naam, ni kweli ni vyema kabisa amefanya vizuri kuweza kuongea hisia zake mbele ya Kiduchu, amemweka wazi ya kwamba anampenda. Hii hapa itamuweka Kiduchu huru kabisa kutokana na kwamba siku zote alikuwa akiishi akiumia kutokana na kumpenda mwanaume, lakini mwanaume anaonekana kuonesha dalili za kumpenda lakini hawezi kufunguka. Leo imekuwa ni rasmi amefunguka. Lakini pia kuna kitu ambacho nafikiri itakuwa ni vema kama tutakichambua, ni kuhusiana na huyu assistant mpya wa Mr. Pasali kule ofisini. Ameonekana kuwa na mvuto fulani hivi ukilinganisha na Kiduchu. Maya anaonekana kuwa na mvuto zaidi kuliko Kiduchu. Sasa unafikiri kwamba hii hapa inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vitafanya Mr. Pasali kabisa amsahau Kiduchu, kutokana na kwamba siku zote wanasema mwanamke ni stili waya, akikuganda basi yani huwezi kubanduka. Na jinsi ambavyo nimeona mitego ya Maya, hata Mr. Pasali kuna jicho fulani hivi alikuwa akimwangalia Maya, jicho fulani hivi la kumtamani. Hebu angalia hapo kwa umakini, alafu wewe utaniambia ni kipi ambacho ninamaanisha hapo, na utaelewa ni kipi ambacho ninamaanisha. Ni kwa nini ninasema kwamba kutakuwa kuna upinzani mkubwa sana kwa Kiduchu kwa sasa hivi, kutokana na kwamba tayari ameingia kwenye mahusiano na Mr. Pasali, lakini Mr. Pasali bado sina imani naye kabisa, yani sina imani ya kwamba ana imani thabiti, kwa sababu ameonekana kuwa muoga muoga pindi ambapo aliingia kwa kunyata chumbani kwa Kiduchu akihofia kwamba Tatu atawasikia. Sasa tuweke kando hayo, nafikiri tumechambua kwa kina zaidi na tumeelewa kile kinachoendelea kuhusiana na jinsi ambavyo matukio makubwa zaidi yanakwenda kutokea kwenye episodi zinazofuata, kwa sababu unaweza ukaona kwamba Mr. Pasali amefunguka, amemwambia ukweli Kiduchu ya kwamba anampenda, lakini uamini usiamini ni kwamba bado hajawa tayari, yani hajajipanga. Naam, kwanza kabisa tutambue kuna ndoa au hakuna ndoa. Sasa tuweze kuweka comment pale, mtuambie kama mnahisi kuna ndoa hapo kati ya Pasali na Kiduchu. Sidhani kama kitu kama hicho kinaweza kutokea kwa wakati huu, kwa sababu huu ni muda ambao tunafahamu kabisa Mr. Pasali hata ndoa yake pamoja na kwamba ilivunjika bado kuna kesi mahakamani. So sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa Mr. Pasali kuweza kumoa Kiduchu kwa wakati huu, na Ridi akipata hizi habari sijui ni kipi ambacho kitatokea. Nafikiri kwamba lazima atarudi tena kwenye mjengo ili waweze kupambana vizuri na Kiduchu, na kwa wakati huo sidhani kama Kiduchu atakuwa muoga tena kwa sasa, kwa sababu Mr. Pasali ameshatamka ya kwamba anampenda. Naam, twende pia tukaangalie kuhusiana na Muna pamoja na Mr. Dulibigi. Unafikiri kwamba huyu ni mtoto wa Dulibigi? Kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kama Muna alikuwa akichezea ama alikuwa akicheza na akili za hawa wanaume, yani ni binti ambaye kwa kweli alikuwa akitegemea sana uchumi kutoka kwa wanaume. Sasa sijui na Sina imani kwamba hata Muna anatambua baba halali wa huyu mtoto ni nani. Kwa Mr. Martin Black hatuna wasiwasi, yeye hawezi akaingia kwenye risti, lakini ikumbuke kuna mwamba ambaye wanamuita Maginga, naye alihusika kwa sababu inaonekana alishawahi kuwa na mahusiano na yeye pia ndo ambaye alisaidia kuchangia bone marrow ambayo ilisaidia kuokoa uhai wa mtoto, akiamini kwamba huyu ni mtoto wake. Sasa mtoto huyu ni wa nani? Ni wa Mr. Dulibigi au ni wa Mr. Maginga? Mtoto ni wa nani? Tutakwenda kutambua episodi zinazofuata, lakini nafikiri kwamba hapo kuna kitu ambacho kinaitwa kubambikiziwa. Hata Muna sidhani kama anajua baba halali wa mtoto huyu ni nani, ya kitu kama hicho. Lakini nafikiri kabisa kwamba Dulibigi sidhani kama atakuwa ni baba wa mtoto, kwa sababu inaonekana hata hazihivi na mtoto huyu hapa. Nafikiri ashaanza kushtuka na ndio maana anamkwepa kwepa sana Mna, yani ameshagundua kabisa kwamba Mna ana michezo fulani hivi ambayo sio mizuri. Ni kwa nini ninasema kwamba Mr. Dulibigi huenda na nafikiri kabisa kwamba hana imani ya kwamba huyu mtoto ni mtoto wake, ni kwa sababu aliweza kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine ili kuweza kupata kipato. Je, inakuwaje asiweze kumchiti Mr. Dulibigi ili aweze kuingiza kipato? So nafikiri kwamba kitu kama hicho lazima kitakuwa kinazunguka kwenye ubongo wa Mr. Dulibigi. Unaweza ukamuona kama mjinga mjinga, lakini tambua kwamba Mr. Duli ana akili nyingi. So nafikiri kwamba kuna namna anafanya uchunguzi kuweza kutambua kwamba yule mtoto ni wa kwake au sio mtoto wake. Ni kwa nini ninasema hivyo? Ukijaribu kuangalia kuna viashiria kabisa ambavyo vinaashiria kwamba Mr. Dulibigi ameshaanza kuwa na wasiwasi na huyu mtoto kutokana na maneno ambayo dada yake Namuna amekuwa akiongea kila siku, na Mr. Duli ameonekana kukerwa na kukwepa zaidi. Kwa mfano wakati ambao dada yake Namuna alimuuliza Mr. Dulibigi kuhusiana na mpango wa kuishi na mdogo wake Mna, Mr. Duli alionekana kuruka. Hii inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anaona haviendi sawa, yani anaona kabisa kuna mchezo ambao alichezewa ambao sio mchezo mzuri. Naam, kikubwa turudi tena kwa upande wa Mr. Pasali pamoja na Kiduchu kuhusiana na relationship yao. Sioni kabisa kwamba mahusiano yao yatakwenda kuwa protected kutokana na vikwazo ambavyo